Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa na'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watlu alaihim naba'a alladhi atainahu ayatina faansalha minha fatmahu shaitanu fakana min alghawin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Amma hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye alimul hakim, yeye ndiyo mwenye kumiliki ilmu zote, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma zote. Ilmu ni za Allah subhanahu wa ta'ala na hikma ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sio tu katupambanulia katika kitabu chake mambo mbalimbali, bali pia ametupa mifano mbalimbali na katupa visa mbalimbali ili sisi tufahamu makusudio yale Allah subhanahu wa ta'ala anayoyamaanisha. Kwa hiyo moja katika kisa hicho Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee habari ya yule ambaye sisi tulimpa ishara zetu. Faansalaha minha, yeye akazivua. Fatbau shaitanu, basi shetani akaandamana naye. Fakana min alghawin, akawa miongoni mwa wale waliopotea. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimi pia na wewe kwamba asomee habari ya yule ambaye sisi tulimfahamisha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamisha kwamba kuwepo kwa siku ya malipo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akatuumba kwa makusudio maalum na kisha akatuweka katika ulimwengu huu na kisha atatuondoa na kuna siku atatufufua na atatulipa kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tuliyofanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kumfahamisha kuwepo kwa Allah, baada ya kupewa kitabu akapata mwongozo na akajua kwa maisha yake anatakiwa aendeshe katika nidhamu Allah subhanahu wa ta'ala amwekea, basi yeye faansalaha minha, basi yeye akazivulia mbali akaziweka pembeni baada ya kuzifahamu. Kwa hiyo kutokana hivyo faatbau shetani, basi shetani akapata nafasi akaandamana naye, fakana min alghawin. Kutokana hivyo kwamba shetani kwa rafiki yake akawa katika wale waliopotea. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwa nini sisi katupa ishara. Kama makusudio ya ishara si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katupa sisi ilikuwa ni mzigo kwamba tuswali, tufunge, ili halali ili haramu ili tusifanye. La, Allah sema walau shi'na la rafa'nahu biha. Makusudia kumpa hizi aya, lau sivyo hivyo kwamba yeye asingezivua angeshikamana nazo, basi la rafa'nahu biha, basi sisi tungemtukuza, tungemnyanyua daraja kama vile daraja lenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja la watu wema, daraja la nabii baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Angalia daraja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila anapotajwa watu wema basi kajalia kwamba na wao wanapotajwa tunawataja kwa sifa zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo la rafa'nahu biha lakinahu, lakini tatizo akhlada ila ardhi, yeye aliyokumbatia ulimwengu, kwamba yeye alipenda zaidi dunia, watabaha wahu, na akafata matamani yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema tatizo kubwa lilomfanya huyu bwana kwamba aache ishara zake, aache ishara za Allah baada ya kufahamu ukweli, baada ya kufahamu haki na batili, baada ya kujua halali na haramu, lakini baada ya kufanya kufahamu yote, yeye bado akanaendea yale Allah subhanahu wa ta'ala aliharamisha na akaacha yale Allah subhanahu wa ta'ala alihalalisha. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema tatizo lake yeye alipenda ulimwengu kisha akafata matamanio yake. Kwa hiyo Allah baada hapo akasema famathaluhum kamathalil kalbi, basi mfano wake huyu ni kama vile mfano wa mbwa, in tahmilu alaiha yalhathu, ukimkurupusha basi atatoa ulimi nje, au tahmilu alaiha yalhathu, au ukimwacha kwamba tulie bado atatoa ulimi nje. Kwake huyu hakuna tofauti, kwa sababu anayejua haki kaacha haki, kwamba wewe utachomwambia ni bure. Lakini baada hapo Allah asema au tatruka yalhathu dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina. Allah asema huo ni mfano wa watu ambao wamekadhibisha ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, waliokaribisha ishara zetu, kwamba hao watu tuliwapa waliokufahamu tukawapa kitabu na mwongozo wakajua halali na haramu, huu ndio mfano wao.
Sio kama Allah anaongelea mtu fulani, kila yule ambaye anajua kapa kitabu akajua halali na haramu, ikisha kwa maksudi akaye anayefuata haramu anaacha halali, basi Allah anasema dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano ambao wale ambao waliokadhibisha ishara zetu, kwamba baada ya kuzifahamu na kujua yote, lakini wao wakaenda kinyume. Faksusul qasasa, basi hadithia kisa, wahadithie hicho kisa, la'allahum yatafakkarun, ili wao wapate kutafakari. Tukasema makusudio makubwa ya kusomea hicho kisa, Allah Subhanahu wa ta'ala tufahamisha sisi kwamba hawa ni watu ambao Allah aliwafahamisha, aliwapa mwongozo na wakafahamu halali na haramu, na wakafahamu kwamba yupo muumba, na baada hapo kwamba muumba akatokea nidhamu maalum jinsi ya kuishi katika ulimwenguni, na kisha atatufisha na kisha atatufuata kwenda kulipa. Kwa hiyo hawa ndio Allah Subhanahu wa ta'ala ametuma yake faksusul qasasa, wa hawa wahadithie kisa, lakini nini makusudio ya kusikiliza hicho kisa? La'allahum yatafakkarun, ili pate tafakkur. Ilikuwa visa hivi nasoma bila tafakari, basi ndio hivyo tena vinakuwa vinaingia kwenye sikio la kuliani na la kushotoni, kwamba hakuna pale jipya litapatikana, ila mwanadamu akikaa tafakari, akiweka katika mizani, je, mie simo? Je, mimi Allah Subhanahu wa ta'ala ananifahamisha halali na afanya na ile haramu, je, mimi naepusha nayo? Je, Allah Subhanahu wa ta'ala akasema kwamba mimi katika ulimwengu huu kaniwekea malengo maalum, je, yale malengo mimi naafikia, nafanya juhudi kuendea? Je, mimi naamini kama kweli kuna siku ya malipo nitasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, matendo yangu mimi yananitosha mimi akifika siku hiyo kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuniingiza mimi katika janna? La'allahum yatafakkarun, ili wapate tafakari. Kwa hiyo baada hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hiyo akasema saa mathalun qaumi alladhina kadhabu biayatina. Allah asema saa ni mfano muovu, mathalu ni mfano muovu huo, kaumu, kwa watu ambao ladhina kadhabu biayatina. Saa mathalu ni mfano muovu, kaumu, kwa watu ladhina kadhabu biayatina, wale waliokadhibisha aya zetu. Allah Subhanahu wa ta'ala asema nini? Kwamba hili linaloongelewa hapa, huyu anaongelewa hapa, huu ni mfano muovu. Yaani kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala anasema isije katika mimi na wewe katika kisa hichi kumbe tunaongelewa sisi. Kwa nini? Kwa sababu kisa hichi kinaelezea mtu muovu. Saa mathalu ni mfano muovu kwa watu ambao wamekadhibisha ishara zetu, kwamba kuonesha kwamba isiwe katika huyu anaongelewa hapa ikawa na mimi na wewe tupo. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa mimi na wewe tumo, Allah tuhifadhi, basi tupo katika wale ambao Allah anasema ni mfano muovu. Kwa hiyo inakuwa wewe ni mfano muovu, kwamba vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukufahamisha, baada ya kukupa mwongozo, kukupa kitabu na kukubainishia kila kitu, hili baya hili zuri, na ukalifahamu kwamba Allah ilikalihalalisha hili linafaa, hili zuri jema, na hili Allah ovu lina athara yake kubwa, tena Allah akalikataza, na tena linalipelekea mimi mbaya, sio tu katika labda katika afya yangu, katika maisha yangu, katika kila jambo, lakini bado wewe na mimi Allah tuhifadhi, unaelekea lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaliharamisha. Hakuna jambo aliharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa hilo lina madhara. Hakuna jambo alihalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa hilo lina kheri, lina manufaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema huu ni mfano mwovu kwa wale ambao, kwa watu, hakutaja mtu, Allah hakutaja jina, ni mfano wa kila mmoja ambaye yeye anafahamu haki na batil, kisha yeye kwa makusudi akaiacha haki akafuata batil. Sasa swali linakuja, la'allahum yatafakkarun, itafakari. Manake je, mimi na mimi nikiita katika position hii simo katika hawa ambao Allah sema mfano muovu katika watu? Je, hatumo katika mfano muovu? Matendo yetu sisi ni yale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia? Je, kwetu sisi halali halali, haram haram? Je, matamanio yetu ya kupenda dunia, kupenda hizi starehe za dunia, hatufanyi sisi tukatoka katika mstari Allah atokea kwenye mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kila mmoja akae bali nisanu ala nafsihi basira. Mimi nina wajibu ajue nafsi yangu na wewe una wajibu ajue nafsi yako. Kila mmoja angalie nafsi yake. Kila mwanadamu atakaangalie matendo yake, kwa sababu mimi nitaenda kulipa kwa mimi ninafanya na wewe utaenda kulipa kwa unafanya. Kwa hiyo huu ni mfano mwovu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu gani? Wale ambao wanakadhibisha ishara zetu, maana kwenda kinyume na ishara za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kaeka njia, sio tunakwenda kinyume. Basi hapo unakwenda kinyume, basi Allah tunasema ikiwa wewe unakwenda hivyo, basi huu ni mfano wako wewe, unatuhusu. Kwa namuomba sana kila mmoja kaya alinde sana mipaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini?
Kwa sababu na sisi Allah tuhifadhi tusi katika hao, tumeingia katika hawa. Allah anasema saa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano mwovu mno kwa wale ambao wanaokadhibisha ishara zetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika wale samina wa atana. Allah subhanahu wa ta'ala anapotuamrisha jambo, basi sisi ni wenye kutii, kumsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatii yale mema tukayafuata na yale maovu tukayaacha. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufule pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.